Hatimaye meli mpya ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu imeshushwa hii leo kwenye maji katika hafla iliyofanyika bandari ya Mwanza Kusini jijini hapa. Meli ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu inatarajiwa kuinua uchumi na uwekezaji kwenye mikoa 8 ya kanda ya Ziwa. Mikoa inayotarajiwa kunufaika na ufanyaji kazi wa meli hiyo ni pamoja na Mwanza, Kagera, Mara, Geita, Tabora, Simiyu, Kigoma na Shinyanga.
Safari ya meli hii inatarajiwa kufanywa kwenye bandari zote kubwa katika Ziwa Victoria. Hii meli itakwenda Bukoba, itaenda Kemondo, itaenda Jinja ambayo ni bandari ya Uganda, lakini pia itaenda Port Bell ambayo pia ni bandari ya Uganda. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii meli pia itaenda Kisumu ambayo ni bandari ya Kenya. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimtoe wasiwasi mkuu wa mkoa wa Mara, hii meli itaenda bandari ya Musoma. Na tuna kwenye bodi yetu tuna mtaalamu guru wa mambo haya, Captain Bendera. Mkurugenzi amesema si lazima ile bandari iwe imekamilika kabla ya kuanza safari. Ikiwa haja ya kufanya hivyo ipo, hiyo meli itaenda itaweka nanga pembeni ya bandari na tutapakiza abiria na mizigo. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba Mara bandari ya Musoma tutakwenda kutokana na uhitaji bila mashaka yoyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, muombe Mheshimiwa Rais jambo lingine, lakini hilo la meli ameshakuletea. Ujenzi wa meli hii unafanywa na kampuni inaitwa Gas Entec ya Korea Kusini. Na tulikuwa na mheshimiwa balozi wa Korea Kusini hapa, lakini ametoa uzuru, anawahi flight. Na kampuni pia nyingine ya Korea Kusini inaitwa Kangnam Corporation, lakini wanashirikiana na Suma JKT ya Tanzania. Mgeni rasmi, tuna mhandisi mshauri kwenye mradi, kampuni ya Denmark inaitwa OSK Shiptech. Nadhani wapo hapa. OSK wako wapi? Na Kangnam na Gasentech na wapo, ni vizuri mgeni rasmi akaona, na Suma JKT. Na gharama ya mradi kama tunavyoendelea kuitaja mara kwa mara ni dola za Kimarekani milioni 46.9 ama sawa na shilingi za Tanzania bilioni 109.1. Hadi sasa mkandarasi amekwisha lipwa asilimia 88 ya pesa zote zinazotakiwa. Sisi mkandarasi amefikia hatua ya ujenzi ya asilimia 82, lakini amekwisha lipwa asilimia 88 sawa na shilingi bilioni 93.8. Kwa hiyo kama ilivyosemwa, sisi ndio tunamdai kazi. Atakapofika tena hapo tutammalizia pesa. Lakini pesa sio tatizo, si kwamba tunaomba kokote, tunayo kwenye akaunti yetu. Atakapofika na sisi tutammalizia kumlipa. Serikali imetuwezesha kutupa hiyo pesa na tunayo tayari. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba baada ya kukamilisha shughuli zote za ufungaji wa hivyo vitu, wadhibiti wa usalama wa vyombo vya usafiri nchini TASAC watakuja kukagua hiyo meli. Watakapomaliza kukagua watatupa cheti cha ubora, na wakishatupatia cheti cha ubora tutaanza safari baada ya itifaki nyingine za uzinduzi kukamilika. Hii meli itakuwa na madaraja 6 ambayo kwa jumla itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200. Na madaraja hayo utakuwa na daraja la hadhi ya juu kabisa ambalo tutaliita VVIP. Hii daraja litakuwa linabeba abiria wawili tu, yani kwa maana kama couples basi couples mbili, mke na mume, mke na mume, wawili tu. Na tunaposema VVIP, hayo madaraja ni ya viongozi wakubwa.
Wa kitaifa au wa viongozi wengine wakubwa wa kitaifa wa nchi nyingine watakaopata kibali cha kusafiri na hiyo meli, kwa sababu itakuwa sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya viongozi hao. Lakini kutakuwa na VIP ambalo ni daraja la watu mashuhuri. Hilo litakuwa na uwezo wa kubeba watu wanne, hilo daraja. Kwa maana hiyo kutakuwa na vyumba vinne, kama couples ni nne, kama watu ni wanane. Lakini tutakuwa na daraja la kwanza ambalo litakuwa na uwezo wa kubeba watu 60. Sasa hayo madaraja matatu ya mwanzo ni kwa kweli ni madaraja ya hadhi ya juu sana. Alafu kutakuwa na daraja la biashara ambalo ni business, kutakuwa na uwezo wa kubeba abiria 100, kwa maana itakuwa ni pia sehemu ya kulala, ni vyumba hivi. Lakini tutakuwa na daraja la pili ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 200, na daraja la economy au la uchumi ambalo litakuwa na uwezo wa kubeba watu 834. Daraja la uchumi tunaozungumza sio third party, sio third class kama inavyozoea kuzungumza. Ndio maana tunaita daraja la uchumi, yani economy. Yani itakuwa na hadhi ya kisasa na itakuwa wasafiri watasafiri kwa starehe na raha sana. Sio ile third class ambayo watu wanaifikiria kichwani. Ni daraja la uchumi ambalo watu watakuwa wanakaa, lakini wanakaa very very comfortable, kwa starehe sana. Kwa hiyo ni meli ambayo tulichofikiria iwe ni meli ya biashara, lakini iwe pia ni meli ya watu kufanya utalii, lakini pia iwe meli ya honeymooners, watu wote wa shughuli zote.
Uwepo wa meli hiyo utachochea shughuli za kiuchumi kwa wananchi pamoja na miradi mingine inayoendelea mkoani hapa ambayo ni ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, daraja la JPM Kigongo Busisi na uboreshaji wa uwanja wa ndege wa mkoa wa Mwanza.